A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, watazamaji wetu wote pamoja na wasikilizaji wa chaneli yenu hii pendwa ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukasikilize darsa hili adhimu kabisa, darsa kubwa, darsa ambalo ni darsa muhimu kwa kila mtu. Yani katika madarsa ambayo umekuwa ukiyasikiliza, basi ninaomba hili ulitilie maanani sana na ulifanye kuwa ni kipaumbele sana, kwa sababu hili darsa ni muhimu sana. Nataka niwaambie ya kwamba ndugu zangu, wengi tumekuwa tukiwafundisha madarsa ya kufanza dua mbalimbali. Ukisoma dua hii utapata hichi, ukisoma dua hii utafunguliwa hii, ukitaka kufunguliwa riski zako na mambo kadha wa kadha, tumekuwa tukifundisha sana katika chaneli yetu. Lakini walillahi alhamdu, leo tunakwenda kufundisha kitu tofauti sana. Pengine haukutegemea kama ungeweza kujifunza kitu hichi. Ni kitu kidogo sana, lakini kina mantiki pana sana. Nacho si kingine bali ni kufungukiwa matatizo yako yote kwa kutumia silsila hii. Tumeshafundisha sana dua za kufungukiwa matatizo, dua za kuomba riziki, dua za nini, lakini leo tunakwenda tofauti, kufungukiwa matatizo yako kwa njia hii. Au kichwa cha habari rasmi tutasema, rekebisha maisha yako kupitia wazazi hata kama wamefariki, au rekebisha maisha yako kupitia wazazi hata kama wametangulia mbele ya haki. Yani wazazi wakiwa wazima, wazazi wakiwa wamefariki dunia, wanaweza wakawa ni sababu ya kukutengenezea maisha yako katika dunia hii yakawa sawa sawa. Sasa hebu nisikilize kwa umakini upate kunielewa. Tunasema, ukisema katika baadhi ya hadithi za Mtume zinasema aljanna tahta aqdam al-ummahat, pepo zipo chini ya nyayo za kina mama. Maana yake ukimtii mama, ukimsikiliza mama, ukamfanyia wema mama, basi utapata pepo. Lakini pia ukirudi katika, kwa mujibu wa mafunzo ya kidini, kwamba kwa nini kakusudiwa mama? Mama kakusudiwa, kasemwa kwa sababu maalumu. Kasemwa mama kwa sababu maalumu. Mama ndio aliyokulea miezi 9 tumboni, akahangaika na wewe, alikuwa anakula madongo, anakula vitu vichachu, hali wakati mwingine anashinda na njaa, wakati mwingine anakwenda kumung'unyua madongo katika nyumba za watu ili ale tu apate ule unyevu unyevu wa udongo, ndio furaha yake. Akakulea, akakunyonyesha, akakuogesha, akakufanyia kila namna mpaka umekuwa. Ndio maana mama akawekwa kipaumbele sana. Endapo utakapomfanyia kheri na wema, inakuwa ni kheri kwako wewe. Lakini bado msisitizo wa mama na baba ukawa ni mkubwa sana, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Lakini kadhalika wazazi wawili ndio kila kitu. Sasa basi, hili jambo la kuwafanyia wema wazazi linaweza likakupa ufaulu mkubwa sana katika maisha ya kidunia. Lakini sio kufanya tu wema kama wema, bali kuna aina ya wema ambao unatakiwa uwafanyie wazazi. Lakini tutakuja kufafanua vizuri, ila leo tupo katika zoezi la kufundisha hii, toa sadaka kwa ajili ya kuwatolea wazazi wako. Mfano, unaweza ukaangalia ukaona hapo kuna watoto mayatima, Hapa kuna wajane, hapa kuna watu wenye dhaifu hali, hawajui watakula nini. Basi kinachotakiwa, chukua sadaka yako, pesa yako, nenda kanunue unga, kanunue sukari, kanunue mchele, alafu wapelekee wale wahusika ambao unajua kabisa hawa wana uhitajio wa sadaka yao. Alafu kishawapelekea wale, tia nia katika ile sadaka yako, sema: ya Rabbi, e Mola wangu, sadaka hii naitoa kwa watu hawa kwa niaba ya wazazi wangu fulani bin fulani au fulani binti fulani, na watolea wazazi wangu. Nahitaji baraka za wazazi wangu, nahitaji kheri za wazazi wangu, nahitaji nuru ya wazazi wangu inijie mimi, utukufu wa wazazi wangu na uhitaji ya Rabbal Alamina. Aidha, chukua ile swadaka, nenda kawapatie wale mayatima au kawapatie wale wanaohitaji ile swadaka. Ama kweli na kuhakikishia ndugu yangu, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama kwa kuyafanya hayo. Kuwahendo wazazi, wallahi ni jambo kubwa sana. Sasa basi, endapo una shida zimekukabili, zimekukaba, zimekubana, zimekudhibiti, hupati riski, maisha yako ni magumu, hupati kazi, unaonewa, mambo yako yanakwenda tofauti tofauti, basi mimi ninakuhakikishia, fanya juhudi za kuhakikisha unawatolea kafara wazazi wako, watolee sadaka. Aidha, kama wazazi wako wapo hai, basi unachotakiwa ufanye, chukua kiasi fulani cha fedha, pelekee baba ama mpelekee mama yako, alafu mwambie mama, hichi ni swadaka, si swadaka, mwambie mama, mchele huu, sukari hii, kitu fulani hichi, mpe mama yako swadaka. Kwako wewe ni swadaka kwa mzazi, lakini ni jukumu lako pia kumlea mzazi wako. Mpe malezi bora mzazi wako. Alafu kisha baada ya hapo toka kwa mzazi wako, chukua ile ile swadaka nyingine, nunua sukari, kitu fulani, kitu fulani, kipeleke na kwa mtu ambaye anahitaji, hana chakula, hali yake ni dhaifu hali, mpelekee, mwambie ndugu yangu, na swadaka yangu hii, nenda kanywe chai, nina mchele wangu huu, kapike ule na familia yako. Lakini kwanza umeanzia kwa mzazi, na hata kama unaweza ukaanzia huku ukatoa, alafu kisha ukaenda ukatoa na kwa mzazi wako. Wallahi, sadaka kama hizi zinafungua sana matatizo, zinafungua sana mambo. Mbali na sadaka za kuchinja, hizo pia tutazielezea katika kipindi kingine. Leo Waturuki, watu wa nchi mbalimbali, hata Waarabu kule Omani wamekuwa wakichinja sana, wakitoa vichinjo vyao kwa Afrika. Waafrika kwa sababu ya udhaifu hali tuliokuwa nao, basi tunagaiwa nyama misikitini na sehemu kadha wa kadha. Hizo ni sadaka zinazotoka kwa ndugu zetu wenye vipato, lakini wana siri zao katika vichinjo, wanapata sana maisha kupitia kutoa sadaka za vichinjo. Lakini leo tupo katika kutoa sadaka za kawaida. Toa sadaka kwa ajili ya mzazi wako. Aidha, utakapokuwa unatoa sasa, mzazi ambaye yuko hai, hakikisha kwamba utakapotoa kile utakachokitoa, basi na mzazi wako pia utampelekea. Lakini kama amekwisha fariki, basi utatoa, mzazi wako hutompa kitu kwa sababu tayari amekwisha aga dunia. Utakapokwenda kutoa utamwambia, e Mola wangu, ya Rabbi, sadaka yangu hii nakwenda kuipeleka kwa watoto mayatima au kwa wajane au kwa watu fulani au fulani, au katika ujenzi wa msikiti au katika kisima au katika kitu fulani. Lakini ya Rabbi, baba yangu ni mzima, mama yangu ni mzima, hii sadaka ninaitoa kwa kumtolea yeye. Mola wangu, thawabu ninazokwenda kuzitoa sadaka hizi mpe baba yangu au mpe mama yangu fulani fulani. Lakini nami kwa utoaji wangu juu ya hawa wazazi wangu nahitaji baraka zao, nahitaji nuru zao, nahitaji kheri zao, nahitaji kilichokuwa chema kutoka kwao.
Wallahi, hata kama mzazi wako hana shukurani, maana kuna wazazi wengine pasua kichwa, unaweza ukampa kila utakachompa, ataona umempa kidogo, utakachomfanyia ataona hujamfanyia sawa. Wapo wazazi wa namna hiyo. Wallahi, hata kama mzazi hajakushukuru, hajafurahi kile ulichompa, lakini Mungu anafurahi kuliko unavyofikiria, na ninakuhakikishia Allah anakufungulia mipango yako. Wengi tumekuwa tukiwalisha wazazi wetu na tukiwapa wazazi wetu bila kutia nia. Mtu anamfanyia tu majukumu, lakini nakuhakikishia hayo majukumu unayomfanyia, mwambie Mungu, nahitaji baraka zake, nahitaji nuru yake na kheri zake. Ya Rabbi, nahitaji baraka zako kupitia mzazi wangu. Ya Rabbi, nishushie kila ninachokihitajia. Wallahi nakuhakikishia utaona maajabu ya Rahmani. Haya mengi yamewasaidia wengi na wengi wameyafanyia majaribio na wameyaona utendaji wake wa kazi. Sasa basi, leo nataka nikujie na kitu kimoja ambacho hichi kitu nataka nikupe kama surprise katika siku hii ya leo. Kipi hicho? Sisi binafsi yetu, haswa upande wangu mimi ninaye shekhe wangu. Nimesomeshwa na mashekhe wengi sana, lakini shekhe wangu wa kwanza, Sheikhul Awwal, alikuwa akiitwa Sheikh Juma Hassan Mpondo katika mkoa wa Singida. Asili yangu mimi ni kutoka katika, mimi ni Mtanzania, ninaishi Dar es Salaam, lakini kwetu ni Singida. Sasa nilianza kusomeshwa na Sheikh Juma Hassan Mpondo, ndio mwalimu wangu wa kwanza. Ameanza kunisomesha nikiwa sijui chochote, ndo kanifungua kila kitu. Shekhe huyu amesomesha mashekhe wengi sana, wengine wamesambaa katika nchi mbalimbali, lakini ni shekhe amesomesha mashekhe wengi sana. Sasa basi, kwa muda mrefu tumekuwa shekhe amesahaulika, hatuna dokumentari ya shekhe na mambo kadha wa kadha, lakini tumekaa vikao vyetu maalumu na watoto wa shekhe, wanafunzi wote wa shekhe, tukaona tutengeneze dokumentari ya shekhe na tuandae hafla kubwa kabisa kwa ajili ya kwenda kuitangaza ile dokumentari na kuonesha aliyoyafanya shekhe ili kutia hamasa ya wanaokuja waendelee kuiga mifano ya alichokifanya shekhe. Mengi katika mambo aliyokuwa akiyafanya mwalimu wetu wa dini na shekhe wetu ni kama miujiza aliyokuwa akiifanya. Tunaamini ile miujiza mingi tukija tukielezea kwa jamii ya watu wengi, na wao watatamani kuiga njia hizo na mifano hiyo ya shekhe ili wawe na mifano kama ya kwake. Kwa hayo tumeamua kuandaa hafla kubwa sana, hafla ambayo tutaifanya katika ukumbi wa City Mall ambao unapatikana maeneo ya Ubungo, nafikiri kitu kama hicho. Lakini mpaka sasa tupo katika maandalizi ya Sheikh Juma Hassan Mpondo ambaye ni mwalimu wetu na shekhe wetu. Sasa kwa hali kama hiyo, tumeonelea vema tuchangishane wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kulipa ukumbi na tukutengeneza dokumentari ambayo itakuwa ni fahari ya Watanzania na watu wengi watajifunza kupitia dokumentari maisha ya Sheikh. Sasa kwa hali kama hiyo, tulichokiamua sisi wenyewe, tumechangishana michango, tumefikia hapo tulipofikia kuweza kuitengeneza dokumentari, na ndio bado tunaendelea kutengeneza dokumentari ya shekhe, lakini tukaona tukushirikisheni na nyinyi ndugu zetu, tuwashirikishe ili nanyi muingie katika mkumbo wa dua za shekhe. Maana yake sisi tumejionelea vema kama wanafunzi wa shekhe, yoyote atakayetuunga mkono tutahitaji tupate jina lake pamoja yeye pamoja na mtoto wake au watoto wake. Tunatoa ofa ya jina la mtu mmoja kama ana mume wake, aidha kama ni mtu mmoja ana mke wake, atupe na majina mawili ya watoto wake. Basi tunapaka majina manne au matatu, tupate majina matano. Baada ya hapo, tutakachokifanya sisi, walillahi alhamdu, tutaweza kumfanyia dua huyu mtu kupitia katika dua alizokuwa ametufundisha shekhe, ametuelekeza shekhe, usia aliuacha shekhe na vitu alivyokuwa akivifanya shekhe ambavyo kwa sisi ndivyo tulivyovirithi, nasi tutavifanya hivyo kwa wadau ambao watakaoshiriki katika kutuunga mkono juu ya jambo la shekhe wetu. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tutafanya kitu kimoja, ni kwamba hivi, namna gani ya kuweza wewe kushiriki katika hili jambo? Utashiriki kama unatoa swadaka kuwatolea wazazi wako. Utakachokifanya, swadaka yetu tumeanzia sisi wenyewe tumejiwekea viwango vya 20,000 ya Kitanzania. Usije ukasema mbona unataja 20,000, kwani si mtu anaweza tu akatoa chochote kama sadaka? Tumeweka hivyo kwa target maalum. Kwa hiyo kiwango chetu ni 20,000. Tunachokifanya ni kwamba ukitoa hiyo 20,000 kwa upande wenu sasa nyinyi wadau mtakaotuunga mkono, maana yake tia nia, alafu mwambie Mungu, ya Rabbi, natoa hii 20,000 kwa sababu ya wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, au wazazi wangu waliokuwa hai, au mmoja akatangulia mmoja yuko hai. Ya Rabbi, nahitaji kheri za wazazi wangu, nahitaji baraka zao. Kwa wazazi kuna baraka, hata kama mzazi ni mshenzi, muhuni, barazuli, tapeli, lakini kuna baraka kutoka kwa Mungu ambaye automatically baraka hiyo inaletwa na Mungu mwenyewe kwako, ambayo baraka hiyo inatengenezwa na Mungu ikinasibishwa na mzazi wako. Kwa hiyo awe wa kheri awe wa shari, lakini baraka utazipata ambazo zinatokana na wazazi wako. Sasa cha kufanya ni kwamba ukichangia shilingi 20,000, maana yake utatia nia, utamwambia Mungu, nataka baraka za wazazi wangu kutoka kwako, nami unifungulie maisha yangu. Kama maisha yako yalikuwa ni magumu sana, mwambie Mungu yafungue maisha yangu kwa kuwakumbuka wazazi wangu, kwa kuwatolea sadaka wazazi wangu, kwa kuwarehemu wazazi wangu. Basi mwambie Mungu, nifungulie kwa kumbukumbu hii, kama jinsi wao walivyonizaa wakanileta duniani wakanihangaikia huku na kule, nami leo nawakumbuka kwa kuwatolea sadaka. Lakini sadaka hii inakwenda kuazimisha mambo ya Kiislamu, inakwenda kutangaza Uislamu, kwa sababu shekhe alikuwa anafanya mambo ya Kiislamu na mambo ya kimiujiza ya kidini ya ajabu kabisa. Maanake yale mambo yakienda yakielezwa, yakitangazwa na yakaoneshwa live, baadhi ya mambo aliokuwa akiyafanya, watu wengi watasilimu, watu wengi hata wale Waislamu jina watarudi katika dini yao. Maanake sadaka yako wewe itakuwa imefanya kazi kubwa na itakuwa imetengeneza jambo zito sana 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 sana, na utalipwa kupitia sadaka yako kwa kuitoa, lakini pia utalipwa kwa baraka za kuwatolea wazazi wako. Sasa basi, utakwenda kutoa katika namba zetu zifuatazo, ambazo namba hizi si namba zangu mimi, bali shekhe wetu anaitwa Shekhe Juma Hassan Mpondo, na sadaka hii utaitoa kwenye simu namba ya mtoto wake ambaye anaitwa Hasani Juma Mpondo. Itakujia neno Hasani Juma Mpondo. Hii mimi wala sihusiki nayo, hii namba ni ya shekhe, mtoto wa shekhe. Kisha ukishatuma sadaka hiyo katika namba hii, utatuma majina yako matatu na majina ya familia yako katika namba yangu ya simu unayoiona hapo chini, hii katika maandishi ya njano hapo. Sasa namba ya kutuma pesa ni hii 0714880539. Jina litakuja Hasani Mpondo, ambaye huyu ni mtoto wa Sheikh Juma Hasani Mpondo. Narudia tena 0714 88 0539. Hiyo ndio namba ya kijana wa Sheikh Juma Hasani Mpondo, naye anaitwa Hasani Mpondo. Kwa hiyo litatokea jina Hasani Mpondo. Ukishatuma katika namba hiyo, kisha utaikopi ile message uliyotuma, utanitumia kwenye namba yangu hii ya Tigo ambayo umeizoea ya WhatsApp. Na kisha baada ya kutuma kwenye namba hii ya WhatsApp ambayo unaiona hapa chini, basi kitakachofanyika ni kwamba sisi tutalichukua jina lako na majina ya familia yako, tutalinukuu na kulihifadhi katika daftari letu.
Tutakuweka katika orodha ya watu ambao tutakaowafanyia dua maalumu kabisa, ambayo hii dua tutaanza na Wasila Tushafi, alafu kisha tutasoma Yasini, tutasoma Mulki na tutasoma Suratul Waqia na kuunganisha na dua zingine nyingi ambazo shekhe ndizo alizotupa muamko na muelekeo na mafundisho. Insha Allah, kwa yoyote ule ambaye atakayefanya hivyo akatoa, tunasema ni 20,000 sadaka yake. Tumejiwekea hivyo mpaka wanafunzi wa shekhe, watoto wa shekhe na wengine wote watatoa shilingi 20,000 20,000. Si vibaya kama utaanza na shilingi 10,000 alafu kamalizia 10,000 kama utakuwa nayo, au ukasema mimi naanza na 5,000 kama unahisi pengine labda hauko vizuri, hauna 20,000, lakini kama unayo yote 20,000 si kitu, unaweza katoa shilingi 20,000. Lakini pia niseme haulazimishwi. Usije ukaanza tena maneno ya kifedhuli, oh, mbona elfu, kwa nini uweke kiwango cha sadaka? Hicho ni mipangilio ya kile ambacho tumeamua kukifanya. Sasa inshallah usilete tena maneno. Baadhi ya watu wao kila jema kwao ni baya, yani wameumbwa kila wanachokiona kizuri wao ni kutafuta kilichokuwa ni tatizo tu, kutafuta vitu vidogo vidogo tu ili wapate pa kusemea. Basi inshallah tunaomba sasa tuweze kulitimiza hilo na tufanye hayo, na inshallah nitumie message tukuingize katika dua, na dua maalumu tutaanza kuifanya pengine siku 7 kabla ya shughuli ya shekhe, au siku 2 kabla, au itakuwa siku 1 kabla. Vyovyote vile itakavyokuwa, lazima tutaifanya dua, na kila ambaye atakayekuwa ametoa mchango wake tutakuwa na namba yake na tutamtumia ripoti za dua itakapokuwa imefanyika, aidha linki au chochote kile, ataweza kujua kwamba leo ndo imepita dua ya kile ambacho nilikuwa nakikusudia. Dua yetu inafanyika mwezi huu wa 5 unaokuja. Huu ni mwezi wa 4, mwezi wa 5, tarehe ndio tunakusudia kuipanga muda sio mrefu, lakini ni ndani ya mwezi wa 5 inshallah. Kwa wale wote ambao watakaofanikisha kulifanya zoezi hili, basi tunawatakia kila la kheri, na inshallah tunawaombea Allah awazidishie, awafungulie milango yao ya riziki na kheri na baraka insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.